Unajua mzungu anaona mbele, wakisoma hawa watatufukuza.
Ehe. Eh.
Kwa hivyo wakusoma sasa hivi amefukuzwa na upinde na bunduki, si amefukuzwa.
Ndio. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Makonde akusoma, lakini wamemtoa akusoma.
Mhm. Sawa sawa. Sasa mlipofika hapa kutoka huko Mtwara, mkaja Morogoro, mkaja Tanga.
Tanga.
Hapa Nyerere kipindi hicho umesema kwamba ndo alikuwa kwenye kampeni za kugombea urais na mkaanzisha chama cha senta 50.
Chama Tanzania yote.
Sasa hizo pesa mlizipata mpaka akaenda huku Uingereza kuchukua bendera?
Hicho pesa kulikuwa na mtu anakuja kuchukua, wanaenda kumpa rais,
Mhm. Sawa sawa.
anapandia ndege aende Uingereza.
Uingereza.
Na sisi tulikuwa tunagombea chama aende Uingereza kapata na ile bendera yake.
Ehe.
Na kweli tumefanya chama hicho, kitendo hicho, mpaka Nyerere alipata
Mm. Mm. Ah!
mwaka 2000, yani sitini na ngapi, 60, mwaka 60
Sitini, sitini, sitini. 1960.
ndio hapo alipopata bendera yake.
Alivyokuja ulikuwepo?
Alipokuja ni kutoka Uingereza,
Mlimpokea wapi?
si huko Ulaya, huko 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 wenyewe nampokea kule uwanja wa ndege,
Sawa sawa sawa.
anachuka uwanja wa ndege kuingia nini, watu wanapokea nini wakubwa. Sisi tunasikia leo Nyerere anakuja kutoka kutoka Uingereza.
Eh. Ehe. Ehe.
Sasa mambo tayari.
Yashaiva. Sasa.
Nakwambia mambo yako tayari, yaiva.
Eh. Kwa hiyo muoa mtu wa Tanga.
Makonde Mwanjangu nilimuoa Makonde Mwanjangu
Ah, okay. Ndio mkaja sasa huku Dar es Salaam
Dar es Salaam mwaka 75.
75. Ha, mkaja ukaa huku Mikocheni.
Sababu hapa hapa Mikocheni, nimepitia hapa hapa Mikocheni.
Ah.
Mashamba ilikuwa ni pori, nilikimbia wote.
Eh. Huku
Nikamwacha Mbeno, Mbena Mbena kwa Katani we kama Makonde.
Mbena. Mbena. Eh. Eh, hatari. Mama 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 mama, kazi kazi. Eh, eh.
Mbena kutoka huko.
Eh.
Yule jamaa bwana kwa kukata.
Eh.
Wale wa jamaa hakuna kazi nyingine,
Hatari. Eh. Wanaiweza.
wanaiweka kama Makonde vile vile.
Sawa sawa. Sasa nikwambie kitu mzee wangu. Si unaenda hospitali? Ukitoka hapa na hospitali pale, upitie hapa uje kunywa maziwa.
Haya,
Hapa koi hii tufike.
sawa sawa, nashukuru, nashukuru, naenda kumuona huyu hapa, napajua siku zote napajua.
Eh? Au sio mzee wangu? Si unapajua hapa dukani kwangu hapa. Eh, ndio.
Nashukuru sana mwanangu,
Uje unywe maziwa nafsi yako itulie.
sawa sawa.
Miguu umesema inauma uma, inauma uma.
Miguu inauma hiyo.
Ah.
Naenda kupata dawa, nitapita hapa. Njia yangu ni hii hapa.
Ndio hii hapa hapa napitaga hapa hapa.
Hii. Mimi napita, hata watu kama wamejaa, mimi napita pembeni na kila siku njia yangu ni hii.
Sawa sawa. Mhm. Sasa wewe una miaka mingapi mpaka sasa hivi? Unakumbuka miaka yako?
Miaka chikumbuke.
Eh?
Mimi nilikuwa tumboni, baba yangu kafariki.
Mm. Mhm.
Sasa miaka taijua nani?
Mm. Mama.
Mama wanajua mpaka sasa hivi wamama washughulike na miaka ya mtoto.
Eh.
Wamama kati yao ni kupika pika basi, lakini miaka ya mtoto wanayeshughulika ni baba.
Ehe. Sasa. Mm.
Hata kama Tanzania hii hakuna mwanamke anayeshughulikia kwa mwanae kwa miaka.
Eh. Mhm.
Mwanaume ulizaliwa miaka fulani, ile karatasi ile baba anaweka kwenye sanduku.
Mwanaume. Mm. Ehe.
Akiwa mkubwa anamuonyesha, wewe ulizaliwa lini.
Ehe.
Hata hapa Dar es Salaam yako hivyo hivyo.
Sasa mkeo yuko wapi? Mkeo.
Mke wangu amekufa, amefariki, nakaa kule Chungwani.
Ah. Ah, pole. Machungu. Ndio, mimi nakujua kule. Sinapita kule. Umesahau mzee wangu.
Unapitaga na hii vitu vyako hivi, unauza nini?
Ndio hivi hivi.
Juisi, juisi, maziwa.
Maziwa. Hey. Hey.
Kuna mwingine anayekuja na anatoka anaimba imba mpaka pale Gesha.
Eh, eh. Mimi hapa ndio.
Ni wewe? Ni wewe unaimba?
Ndio mimi. Maziwa, maziwa, maziwa.
Maziwa, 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 maziwa kutoka wapi?
Kule wapi?
Mkuranga.
Eh?
Mkuranga huko Vikindu.
Kumbe unaimbaga ni wewe?
Ndio mimi.
Kumbe nyumbani pako ni hapa.
Hey. Hey.
Siku moja nilikuta pale kwenye hospitali pale. Unapita unaimba. Nasema huyu mtu anaimba, kumbe ni hapa ni pako.
Ndio. Basi wewe nenda.
Haya.
Au ukirudi, upitie. Upate kikombe kimoja.
Hakuna maneno.
Inshallah.
Nenda kumuona.